Ati Nairobi mnasemaje?
Maliza uende.
Tuendelee na kazi ama tusiendelee?
Kanyaga kubwa kubwa.
Sifuna na Ruto wameamua kaende kaende. Gachagua na Kindiki pia. Aha.
Hii Kindiki for now tuachane na yeye.
Mimi nitatafuta huyo ndugu yangu ndio nione vile nitamsaidia.
Wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana ita mimi ndugu yako.
Gachagua wanasema umenyanyasa vyama ndogo ndogo za mlimani.
Hakuna mtu nimezuia. Hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mli. Si wewe useme tu.
Sasa nitasemaje?
Si nilikuwa Meru siku 5. Si nimeondoka. Si na wewe unifuate. Kila mtu auze chama yake. Msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference.
Haya basi, tuende tufanye mazungumzo kwa hoteli kidogo tu.
Wewe uko peke yako unatembea kama miti. You are alone. Ati you want mazungumzo. Ati kwa hoteli. How?
Ati Kasongo ako na nini?
Na hii Kasongo ako na uongo. Kweli tuliamini ati wheelbarrow inaweza peleka wewe pahali. Ni kuchanganyikiwa si kuchanganyikiwa.
Hata nimekasirika mbaya sana juu ya hiyo story.
Hata mimi nakasirika saa ingine nashindwa kulala. Saa ingine mimi nalia machozi.
Karibu kwenye makala ya 5 ya Sihami Kenya, Sifuna versus Ruto edition. Lakini kwanza introduction.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi.
Kuja hapa.
Wewe kwenda huko bwana.
Nakuheshimu lakini mimi sikuogopi.
Allah.
Soprano, Soprano. Nitakuvua nguo wewe.
Tumeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
You cold-blooded murderer.
Jameni.
Mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Hii mambo ya affordable housing na kuku. Sifuna, rada mkuu.
Mheshimiwa William Ruto, hakuna Mluya ataishi mahali kuku haiwezi ingia.
Yaani unatuambia ati tusifanye affordable housing kwa sababu kuku haiwezi kupelekwa 17th floor.
Sasa ukiniweka 12th floor huko Funyula, kuku yangu ikifika 6th floor mkoro ameisha inyongea hapo kwa corridor, siingii hapo.
Yaani mnatubeba ufala kiasi gani my friends?
Hakuna siku kuku ya Mluya inaingia 12th floor, Mheshimiwa William Ruto.
Ni heri upandishe kuku iende 12th floor ama ni heri ukae kwa slums?
Hatufugi kuku, tunaishi nazo.
Kwani hii kuku iko kilo ngapi? Si ipelekwe huko 12 floor na wananchi wapate makao mazuri.
Vile mimi siwezi pingana na wewe mambo ya ng'ombe, usipingane na mimi mambo ya kuku.
Mtu anaongea hivyo ako na akili kweli?
Siku ile debate itakuwa mambo ya ng'ombe, nitakusikiza. Lakini kwa hii ya kuku lazima unisikize bwana.
Mimi niliwaeleza kuna watu hawana akili.
You have failed, Mr. President. Usituambie uko na akili, hakuna akili uko nayo.
He, noma sana. Gachagua na Murkomen. Naona mko na mambo pia.
Huyu Kipchumba Murkomen anakomboa mahelikopta every weekend kuzunguka kwa Wakalenjin akitafuta kiti ya kingpin.
Na kwanza akizungusha kichwa hivi anataka kudanganya.
Anataka kurithi William Ruto. Sijui anataka kumrithi after 2027 kwa sababu tutamfukuza ama atataka kumrithi lini.
Hakuna kitu kingine anajua. Hajawahi kuongea kuhusu maendeleo, aongee kuhusu nini, kazi yake tu ni mambo ya kuongelelea watu wengine.
Goons are everywhere terrorizing Kenyans. Waziri wa usalama amechukua pesa ya immigration, amekomboa mahelikopta, anaenda from one county ya Wakalenjin to the other.
Huyo asiwadanganye. Mimi nimekaa na yeye ni conman.
Waziri huyo kazi yake ni kuzunguka, anatafuta kazi ya kingpin. One county to another ya Wakalenjin anazunguka huko.
We want to tell you shame on you, and we are not going to allow you to continue saying things that are not true.
Kazi ya usalama amesahau. Ni wizi tu ya pesa ya umma na kwenda siasa huko kwa Wakalenjin.
Ruto, Sifuna ako na experience ya kukuwa president kweli?
Hawa ni watu ambao watatuletea hasara mingi.
Experience gani unahitaji kujua hufai kupiga tear gas ndani ya kanisa?
Hawajui stima inaunganisha namna gani, hawajui reli inajengwa namna gani.
Experience gani unahitaji ndio ujue hufai kupiga vijana risasi kwa mguu?
Na niliwaambia these people hawana agenda, hawana mpango.
Experience gani unahitaji ndio ujue hauwezi kuchukua kijana vile walichukua Albert Ojwang uende umnyonge ndani ya cell?
Hawa watu ni mafala sana bana. Wale watu hawana agenda.
Kama kweli hii program yako ya nyumba inafanya kazi, tutajie slum moja ambayo umefunga tangu uanze kutukata ushuru.
Wacheni kutuuliza maswali ya upuzi.
Haya, mimi niko na swali tu.
Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa na bibi moja tu, nipatie majina yake matatu.
Mama Ida Odinga. Makofi kwangu.
Shuka chini bwana. Makofi gani?
Guy, anyway.
Shuka, leta mic yangu bwana.
Gachagua, unasema Kasongo alikudanganyaje?
Ati unaweza wekwa wheelbarrow uende pahali popote. Hata mimi saa ingine najilaumu. Hata mimi nakasirika saa ingine nashindwa kulala. Saa ingine mimi nalia machozi. Oh my God. Ati mtu alinidanganya mimi Riggy G. Mtu amesoma political science. Ati naweza niwea wheelbarrow anipeleke pahali popote na nikaamini. Kweli tuliamini ati wheelbarrow inaweza peleka wewe pahali? Ni kuchanganyikiwa si kuchanganyikiwa?
Hii debate ya nani ako na akili na nani hana inafaa tumalize saa hii.
Mimi wakati niliwaambia kuna watu hawana akili, mlikuwa mnafikiri na waonea.
Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili.
Huyo jamaa ako na akili kweli?
Mimi najua wewe ulisomea mambo ya matawi.
Wacheni madharau.
Wacha tukufunze hata na sisi.
Wacheni kiburi mingi bwana.
The slum problem in this country is not a housing problem, it is an income problem.
Tumieni akili.
And for as long as people don't have money, there will always be slums.
Mtu ambaye anasema watu waendelee kukaa kwa slums, tuwachane na affordable housing, ako na akili?
Mheshimiwa William Ruto, wacha tukufunze bana.
Huyo mtu ako na akili?
Wewe unajenga nyumba ziko floor 12 hapa Funyula, alafu unaambia polisi wapige vijana mguu kwa risasi. Hiyo 12 floor ilikuwa tupande na mkono.
Wacheni kutuuliza maswali ya upuzi.
Wewe Gachagua, inafaa utuambie intelligence yako unatoanga wapi bana?
Hata juzi rais alikuwa ameandika hiyo maneno ati vile atakuja kutangaza 2063 hapo kwake ofisi yake, watu wakaniambia.
This is the first time in the history of Kenya since 1963 that we have had the most irresponsible leader who has occupied the highest office.
Kasongo, hiyo watu yako hapo wanakusurround hapo. Most of them are my people. They are Kenyans, they don't like the way you are stealing.
It's shame on you. Everywhere you speak, nobody believes that you even one day sat in a Security Council of a Republic of Kenya.
Askari ya president mwezi 4 hawajapatiwa allowances yao. Lakini pesa inaletwa na magunia, hao ndio wana offload na kwao hakuna chakula. Watakosa kuambia Riggy G namna gani ile kitu inaendelea.
We want to tell you shame on you, and we are not going to allow you to continue saying things that are not true.
Hata Kasongo amejaribu kuchunguza nani hawezi pata. Sisi najua si ni Mau Mau.
That man is a con man. Please don't follow the things yenye anasema.
My friend Kasongo, Riggy G is Mau Mau. Amepanga maneno yake kimaumau. Na Mau Mau kazi yake ni si.
Huyo asiwadanganye. Mimi nimekaa na yeye ni con man.
Na tumeona meetings nyingi sana pale State House. Kwani ni za
ile mikutano yote iko pale Ikulu. Ni watu wanaenda kumwambia kwa heri.
Na juu pia sisi tunaweza itwa State House anytime. Inafaa tutoke na nini?
Akishakupea hiyo 10K akuongeze mtungi ya gas kama vile alikuwa anapeana kule Ol Kalou.
Na bado bado.
Akikupea mtungi ya gas akuongezee mattress yako ukuje nayo hapa Butula.
Bado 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 bado.
Ukishamaliza kubeba mattress umwambie unataka transformer yako mwenyewe, umechoka kushare transformer na hospitali.
Mungu niwache sasa, bariki wengine pia, utaniua na baraka Mungu wangu, utanivunja na baraka.
Ukimaliza hiyo mwambie akupee viatu yako, kwa sababu hii vitu yote ambayo ameiba lazima tuchukue.
Sasa hii mambo ya SHA, Ruto na Sifuna iko nini tena?
Ukiuliza William Ruto the success of SHA, anakuambia ni wale watu wamejiandikisha hapa.
Kuna mtu hapa, kila mtu, hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA kwanza nione.
SHA sio Huduma Center ya kuandikisha watu.
Kila mtu amejiandikisha.
The success of SHA cannot be the amount of people or the number of people who have registered. Hiyo ndio kazi ya Registrar of Persons.
Ati hawa watu ndio wanashindana na mimi, surely.
The success of SHA can only be measured by one measure, and that is, have harambees stopped? Mumewacha kuchanga pesa ya kutoa watu hospitali?
Wako na akili kweli?
We did not intend SHA to be a registration bureau. Tukitaka kujiandikisha, iko hapa posta, iko Huduma Center, tutajiandikisha.
Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, tumieni akili bwana.
Sifuna, kuna OCS anasumbua vijana hapa.
OCS, unaniona vizuri?
Leo ndio ile siku.
Unaniona vizuri bwana OCS?
Today is the day.
Wachana na vijana wa Butula bwana. Naambia Ruto akuletee wewe barua ya kuwapeleka Nairobi.
But for us, we are prepared, we are determined. And this time round, we are very serious.
Na msikuwe mafala kama wale wamekuwa huko juzi ati unapewa 10K unatoka peke yake. Hapana.
That one we are not going to tolerate at all. At all.
Haya basi, Sifuna na Ruto mfunge hii maneno.
Ati Nairobi mnasemaje?
Miaka 5 ilikushinda, unataka tukupee 30.
Ati Nairobi mnasemaje?
Maliza uende.
Na mnasema niendelee na kazi.
Wewe na experience yako ya kuua watu, kanyaga kubwa kubwa.
Tuendelee na kazi ama tusiendelee?
Tunasema wewe na experience yako ya kuua wananchi ukanyage kubwa kubwa. Tunataka kurudisha nchi hii katika maadili ya demokrasia.
Tutawaonyesha kivumbi, watashangaa.
Na huo ndio mwisho wa makala haya. Tupatane tena next week.